Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Safari yako leo mpaka kufika hapa kwenye The Spirit ilikuwaje?
Ah, it was amazing.
Au.
Yeah, it was amazing na nina furaha sana because this is my first time. Najua I always pass via here na when I heard that kwamba tunakuja kwenye kipindi hiki kizuri, I was so thrilled because it really blesses me today. Yeah.
Pasta unaonekana ni mtu wa furaha sana.
Yeah, of course.
Ulishawahi kuumizwa?
Ah, of course everyone is hurt. Kwamba kila mtu unayemwona ameshawahi kuumizwa one way or another. Lakini in life you got to decide to be happy.
Kitu gani ambacho natamani katika jaribu ambalo uliumizwa kuna mtu ajifunze leo?
Ah, okay.
Ilikuwaje?
No, hili jaribu ambayo niliumizwaga, okay, nilimpenda mtu fulani actually.
Alilelelele.
Sema anaweza akawa anaangalia hapo.
Okay.
Yeah. Yeah, actually nilikuwa nataka nimuoe. Naona. So nilimpenda sana. Lakini sasa katika kumpenda nikagundua ya kwamba kumbe ana mtu mwingine tayari. Unaona eh? So na the way hata alivyokuja akaniachaga kwa sababu huyu mtu alikuwa anafanya kazi benki na msi kipindi kile kuna wakati unajua there is a time in maisha una hit a rock bottom kidogo and you are trying to pick some pieces ili uweze kuinuka tena. So nakumbukaga aliniulizaga swali, aliniambia hivi, wewe ukija mimi kunioa tutakula maombi.
I see, pole sana.
Unaona, yeah, unaona it was a very bad statement, unajua. So akaja kuniacha, it pained me so much, na nikaja kugundua kitu kimoja ni kwamba mtu kukupa furaha, kwamba uwe na mtu ili akupe furaha, lazima uwe na furaha wewe kwanza. Then ukiwa na furaha wewe kwanza, you will get someone who is very happy like you. Unaona? So that's why I realize ya kwamba no one in this world ambaye anaweza kunipa mi furaha. Ndio maana hata Biblia yenyewe inasema kwamba tafuta mtu fulani, haisemi kwamba tafuta mtu fulani akupe furaha, inasema rejoice, furahini, nasema tena furahini. So furaha ni jukumu langu mimi.
Sasa hiyo haikukupa wasiwasi wa kuanza tena mahusiano mapya?
Na mimi na kitu kimoja ni kwamba I'm not, siogopagi kuanza afresh kwa sababu unajua there are a lot of things ambao viko hapo kwa ajili ya kukutisha kwenye maisha, umeelewa?
Okay.
So you have to take a risk. So life is all about that. Ukiogopa kupenda tena just because umeumizwa, you can heal. It's okay, sikatai hiyo. Unaweza ukapona kwanza, ukatulia na ukajifunza kwenye ile mistake pengine uliyofanya au experience uliopitia ambayo imekuumiza, ili kwamba next time when you are making a choice unahakikisha kwamba unafanya chaguo lenye hekima. But it does not mean ya kwamba you resist all the love just because you were hurt by somebody. Na utakuta kwenye maisha mara nyingi sana mtu anayekuumiza anaishi vizuri, anakula, analala vizuri, wewe ndo unakuwa umeshikilia ile kumbukumbu.
Okay.
So me I don't accommodate that kwa sababu hii mioyo yetu ni midogo sana kumweka kila mtu, unaona. So unaweka watu waishi ndani yako, unawaresent watu, umewaweka hivyo, umewajaza. Lini wewe utaanza kuishi?
Sasa unafikiri ni kwa nini alikwambia sasa wewe ukinioa tutakula maombi, kwamba ulikuwa ni mwana maombi 24/7?
Actually that time nilikuwa nafanyaga kazi, lakini kidogo ile kazi kukatokea changamoto, so ile kampuni actually ilifungwa, unaona eh? So unajua kuna season fulani kwenye maisha ambapo unapitia jangwa kweli kweli, yaani kwamba hata ufanye kitu gani unakuta still hakuna mpenyo, unaona. Sasa hiyo ndo mimi season nilikuwepo kwa wakati huo, unaona. So I was in a church, I was pastoring, but nilikuwa pia nafanya kazi nje, unaona. Lakini sasa life iligeuka kuwa namna hiyo, so I had to remain pastoring kwa sababu in my church they were supporting us by allowance za kupeleka siku mbili tatu mbele.
Oh. Okay.
Sasa yule alikuwa anafanya kazi kubwa, unaona. Sasa anaangalia anasema, huyu mwanaume mimi nikimweka huyu nikae naye ndani kweli, si itakuwa balaa, unaona. So nikamwambia kwamba no, hatutakula maombi. Of course I mean ni mwanaume anayejua wajibu wangu. I understand when you have a wife, you are supposed to take care of your wife. Lazima ale, anywe na any other things ambazo zinahitajika for upkeep.
Unafikiri ni kwa nini jamii ya leo inasema walokole ni watu maskini sana kwa sababu they believe kwamba Kila kitu ni maombi na sio kwenda kufanya kazi. Unafikiri ni kwa nini?
Now, that's a very good question actually. I love it. Kitu kikubwa sana inaanza na mafundisho. That's why nawaambiaga watu ya kwamba kila mtu ni product of influence. Kila kitu unachokiona kwenye maisha ya mtu umekuwa influence na mtu. Hakuna mtu ambaye ni original kwenye hii dunia. Ingawa watu wanasemaga be you, there is nothing like be you.
Okay.
Unaona? Ndio maana naambiaga watu, I always prove to them watu ya kwamba angalia hata wewe kuzaliwa kwako, walikutana watu wawili tofauti, amekutana Mchaga pengine amekutana na Mtanga.
Ndio.
Umeona? Ambao wanatoka background mbili tofauti, wakakutana na wewe ukatokea. So namaanisha nini kusema hivyo? Kwamba maisha ni product of influence, lakini unatakiwa uwe makini nani anakuinfluence. Na sasa influence inatokana na kile unachosikia. Ndo maana naambiaga watu akili yako usiifanye kuwa jalala, kwamba kila kitu kinarushwa humo ndani, kwa sababu the way you view life, au yaangalii maisha kwa mambo yanayotokea. Unaangalia maisha kwa vile unavyo process ndani yako. Ndio maana hata Biblia inasemaje? Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo.
So inaanza na mafundisho. Hiyo kasumba inaanza mafundisho, kwa sababu sio kila mafundisho ambayo watu wanafundishwa ni ya Kristo. Unaona?
Aha, kivipi?
Yeah, kwa sababu kuna mafundisho ya kumsisimua mtu.
Okay.
Kuna mahubiri ya msisimuko. Yaani mtu anasisimuliwa. Yaani ile misisimuko yani ni kama soda ya Coca-Cola au Pepsi. Ukiitikisa hivyo ukifungua inatoa mapovu, baada ya dakika sekunde kadhaa inapoa. So now that is kind of a teaching that we have today in the church, ambapo imewajengea watu mindset ya kwamba yani kwamba we shall live by miracles every day. No, Mungu hajakuumba uishi kwa miujiza kila siku. Mungu amekuumba uishi kwa principles. No wonder why you find kwa kwamba watu wengi au watu matajiri wakubwa ambao wanaendesha economy ya hii dunia, they are not born again. They are not. They don't want to hear about Christ, but they are not born again. But ni wao ndo wanaamua wale wakiamua kununa, yani hata wewe mwenyewe unayenena kwa lugha utaathiriwa. Umeona? So hiyo kasumba imeanza na mafundisho ambayo sio sahihi ya kuaminisha ya watu ya kwamba you don't work, miracle will come. Kwa sababu unajua, sikiza nikwambie, Mungu hata alivyokuwa anawatoa wana wa Israeli kutoka utumwani, unajua walipoingia jangwani, do you know why Mungu did a lot of miracles there?
Yeah.
Kwa sababu jangwa is not a place ambapo unaweza uka create livelihood. Kwa sababu kwenye jangwa huwezi kujenga, huwezi kufanya kitu chochote ambacho haba ukaanzisha human civilization. Umeona? So at that season huwezi hata kupanda jangwani, huwezi, hakuna maji. So Mungu had to do a miracle because of the condition of that place. Lakini walipofika Kanani, did God do the same miracle? No. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Joshua, na mana walipofika tu Kanani, mana ikakatanga. Sasa wakahitajika walime wao mashamba, wajenge wao, wawe responsible, kwa sababu the only way ya kufanikiwa it is working. Ndio maana hata Biblia inasemaje, asiyefanya kazi nani? Asile.
Asile. Kwa hiyo nafikiri kuna asilimia ngapi kwenye ukweli wa hii kauli kwamba walokole, wewe kama mchungaji, kwamba walokole wengi ni maskini kwa sababu wana believe tu kwenye kuomba. Unafikiri kuna ukweli wa asilimia ngapi?
Na naweza nikasema kwamba hazipo asilimia kubwa, siwezi kuspecify exactly how many percentage, but percentage ni kubwa sana, kwa sababu iko ndio kitu ambacho watu sasa hivi wanafundishwa. Unaona ya kwamba tu maombi tu ndio yatatutoa. No, hapana, sio kweli. Hakuna mtu anayefanikiwa kwa maombi peke yake. Maombi yanachofanya ni yanakutengenezea mazingira. Umeelewa? Yanakutengenezea mazingira kwa kile kitu unachokitaka kitokee. But hiyo haiondoi jukumu la wewe kufanya kazi. You have to work. So hiyo percentage ni kubwa na msemo huo ni mkubwa sana. Unaona, ni mkubwa sana because of what is taught there. Unaona, hebu imagine mtu leo hii kwa mfano, kuna sehemu niliona kuna mtu alikuwa anaomba, Unajua sisi tunapozunguka huku kwenda kuhubiri tunashuhudia vitu vingi sana. Kuna mmoja nilimsikia kabisa anaomba, anaita gari lake kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba naita gari langu katika jina la Yesu. Naita gari langu katika ulimwengu wa roho. And I was like, what? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao wanaita immaterial au shikiki. Unaona? Gari alipo kwenye ulimwengu wa roho, magari yako yadi au yako Japani. So if you don't have a car, save enough money and buy a car. Unaona? So hiyo statement ina ukubwa kwa kiasi chake, kwa ni percentage kubwa sana because of what is being taught today in the churches. Yeah.
Okay. Watu ambao wanafuatilia The Spirit leo watakuwa wameelewa zaidi kwa nini kwenye jamii watu wanaambiwa walokole bwana wengi ni maskini, kwa sababu mchana wataomba, asubuhi wataomba, usiku wataomba na alfajiri wataomba, lakini kufanya kazi no. Wakati Biblia imeandika asiyefanya kazi na asile.
Na asili, yeah.
Lakini baba, kanisa la leo limepoteza upendo ule wa mwanzo. Kanisa la leo wachungaji wanahubiri kulenga mifuko ya waumini, sio kuwahubiria habari njema za Kristo. Unafikiri ni kwa nini pia?
Na unajua hii haijaanza leo tu. Hata kwenye enzi za Biblia zipo. Na kuna sehemu Paulo anakoti kabisa kwenye Warumi I think sura ya 16. Anaambia kanisa kuwa makini na mtu fulani fulani, kwa sababu kuna watu wanatumika sio kwa Mungu, wanatumika kwa matumbo yao. Unajua kuna wengine wanafanya kanisa ni kama biashara. Unaona? Nakumbuka mhubiri fulani alikota akasema kwamba the most successful business in the world is a church. Kwa sababu it is easy kummanipulate mtu unayemwambia kuhusu Mungu, because people respect what or something which is called God. Umeona? Sasa na hii issue ni kwamba ni hivi, inapelekea kwamba watu wengi hata kuvunwa mifuko yao. Unajua because of what? Because ya hii Paulo alichokuwa anamwambia Timotheo. Alikuwa anamwasa Timotheo kwamba ubiri, simama kwenye mstari, ubiri injili ya Kristo ndani na nje ya majira. Unaona? Afa akamwambia kwamba kwa sababu nyakati zinakuja ambapo watu wengi watatoka nje ya imani na watajitafutia walimu wengi kwa sababu ana masikio ya utafiti. Biblia ya Kiswahili inasema hivyo, lakini ya Kiingereza inasema vizuri sana. Inasema because they have itching ears. Unaona? Sasa watu wengi wa siku hizi hawapendi kuhubiriwa Kristo. Wanapenda kuhubiriwa wanachotaka kukisikia.
Okay, kumbe tatizo sio wanaohubiri, tatizo ni wanaohubiriwa.
Hubiriwa, ni tatizo likote. Kuna wahubiri ambao ameangalia wapi pa kutokea.
Okay.
Anasema no, ministry is the only way naweza nikatokea hapo.
Yes.
Yeah, ni kwamba yani anamtumikia Mungu lakini intention zake is not the source of people. Na hiyo dhahiri utaiona kwa vitu anavyoviongea. Lakini pia upande wa pili watu wengi wanatafuta kusikia, yani wanataka kuhubiriwa kile wanachotaka kukisikia. Unaona? Sio wanachohitaji kuambiwa. Umeona? Sasa hiyo wengi ndio imewafanya wengi sasa wawe nini? Mawindo ya wale ambao wamejiingiza katikati kwenye kazi ya Mungu, ambao ndani yao hawana intention ya kufanya kazi ya Mungu lakini matumbo yao. So unakuta both sides has a problem. Yeah.
Kwa nini kifanyike sasa?
Sasa kinachotakiwa kifanyike cha kwanza kabisa, kwa sababu wanasema kwamba ukitaka kubadilisha mfumo wowote au ubadilishe kutokea chini, unaubadilisha kutokea juu. So namaanisha nini? Ni kwamba it start with the preachers. Wako wahubiri wanaofundisha kweli ya Mungu. Unaona? So kinachotakiwa kifanyike makanisani sasa hivi, turudi kwenye format original ambayo Yesu alituachia. Umeelewa? Kwa sababu Yesu kabla hajaondoka aliwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Unaona? Sasa lile neno mkawafanye, making a nation to be my disciples, it is ni neno moja deep sana kwenye Kigiriki ambalo linamaanisha ya kwamba ile kawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, lile neno kawafanye linamaanisha ya kwamba endelezeni nilichokuwa nakifanya. Umeelewa? So sisi tunapokuja kuchukua ile injili, hatuinvent ya kwetu, Tunachukua ile ile Yesu aliyoenda nayo ndo tunaipasisha kama mitume walivyofanya. They took it from Jesus wakapasisha, na sisi tunatakiwa tufanye the same hivyo hivyo. Tunachukua kile mitume alichofundisha, Yesu alichofundisha, na tunapasisha kwa wengine, so tutapata matokeo yale yale ambayo Yesu na mitume waliyapata. So which means ya kwamba we have to understand ni kitu gani au injili gani ambayo tuliambiwa tuhubiri. Umeona? Kwa sababu tumeambiwa tutengeneze wanafunzi. Now if katika kumtengeneza mwanafunzi ni function ya fundisho, so you have to understand ni fundisho gani tulioambiwa tufundishe, kwa sababu injili ya Kristo tunayohubiri is not yani sio injili tu yani anyhow just because you mentioned Jesus. No, hii injili ina bias, it has specific content. Hizo content ukitampa nazo, there is no salvation. Mtu anaweza Aha, exactly.
Ambazo ni zipi?
Now, salvation, it has three content. Is about Yesu kufa, Yesu kuzikwa, Yesu kufufuka. Na hiyo ndo content of the gospel of Christ. Hii content ikichakachuliwa, unaweza ukawa na watu wengi kanisani lakini hawajaokoka na kila siku wanakuja kanisani. And we have so many people in church like that. Hawajaokoka lakini wanakuja kanisani na wana miaka, wanasema mimi nimesali kanisani mwaka wa 5, but they are not born again, kwa sababu walichokisikia sio hizi fact. Kwa sababu hizi fact mtu akizielewa kwamba Kristo alikufa kwa ajili yangu, alizikwa kwa ajili yangu, akafufuka kwa ajili yangu, akizielewa hizi fact, ndo imani ya kumwokoa inazaliwa. Na hizi fact ndizo zinaokoa, na hizi fact ndizo zinamkuza mtu kiroho kweli kweli, ambazo zinamfanya mwamini katika Kristo atembee kwenye uhalisia alionao ndani ya Kristo. So which means the gospel, this gospel saves, and this gospel grows you spiritually, and this same gospel, it makes you walk in full reality that you have in Christ. So hivyo vitu tusipoelewa the message ambayo tuliachiwa tuihubiri, we'll be joking, na ndio itatokea vitu kama hivyo sasa. Yeah.
Sasa hiyo inazalisha ule msemo unasema, sio kwa ubaya, lakini mimi nawakilisha wale kule. Pastor akitaka gari, sisi waumini tunachanga, tunajitoa. Muumini akitaka mahitaji, aje nimwekee mkono. Why?
Now, unajua that statement, ni put it this way. It sounds very true, but it is not true. Because the same people who are saying that wanasahau ya kwamba kuna nyakati walikuwa critically wanaumwa.
Tuambie sasa leo.
How much can they pay for the pastor's prayer?
Okay.
You understand? Kwa sababu pastoring is way bigger than people think. Kuchunga is the hardest job in the world kuliko kuwa kwenye ofisi yoyote ya kidunia, kwa sababu kwenye ofisi zingine someone ana mamlaka, unaona eh? Lakini kwenye hii kazi unawachunga watu kwa willingness yao, unaona? Kwa sababu ukija kuangalia katika Biblia it is clearly stated, unaona, kama uko kwenye kanisa and that church is blessing you, unaona, you are feeding kutoka kwenye that ministry, it is your responsibility as a member of that church ku avail your resources, your time, so that yale maono or ile ministry it can bless others. Umeelewa? And who said that it is wrong to bless your pastor? Unaona? Kwa sababu a pastor may not bless you with a car, lakini he prays for you every day. Kwa sababu the moment you become a pastor, kweli umeitwa kuwa mchungaji, unaona, tayari you die to yourself. Yaani tena unakuwa hauishi kwa ajili yako, unaishi kwa ajili ya watu. So whatever you do as a pastor, you are doing it for people. Unaona? You are doing it for people. Kwa sababu most people hawajuagi ya kwamba a labor of being a pastor until you become one. Unaona? Kwa sababu emfikiria, una watu hao unawachunga. Umeona? Watu hao unawachunga.
Do you know in those people, katikati ya group kuna watu watakusaliti, but you have to forgive them. Kuna watu unawasaidia, you pray for them, pengine wengine uliwaokota hawako vizuri kabisa, and you were patient with them, you loved them, uka provide, even you paid for their school fees and all that stuff. Katika maombi umesimama nao, pengine wao walikuwa hawali, wewe unakaa na njaa, unaona. Lakini unaweza kukuta mtu huyo anaweza akainuka ndio akawa adui mkubwa wa huduma, unaona. So a lot of things that involve pastoring ni vingi sana. Ndo maana watu wanatakiwa wawe comfort kwa mchungaji wao. If you know kwamba huyu mtu ananibariki, this ministry blesses me, it is your responsibility biblically to make sure ya kwamba you provide, you facilitate sehemu where that man of God can do the work easily.
ST Bongo, nyumbani kwanza.